Should he be given access? Na ndio Biblia inasema siku za mwisho watu watadanganywa wakikubali kudanganywa. Let me finish by saying this. Hata sina maana, ukisoma hata Ezekiel 37 kulikuwa na mwanda ulikuwa mifupa mikavu. Huenda kuna ukavu na uhaba wa unga katika kisasi chetu, ama watu nakuta kama ni imani ya watu imeanza kupoa, lakini Mungu akiongea unakuta anasema wale mko na magoti inaning'inia ifanye niwe itiwa nguvu, wale mikono yenu inaenda chini itiwa nguvu. Mungu akiitana, ukisikia Isaia 62 Mungu anasema namna gani? Atanyamaza mpaka aone nuru ya Yerusalemu imeng'aa. Mungu anasema hata nyamaza, si mpaka aone uharibifu wa ndoa fulani. Wewe ni mhubiri wa aina gani? Umetumwa na Mungu gani? Unawakilisha ufalme wa Mungu mgani? Ati unasema ukienda mahali ukiongea na wao kama wasikii vile unasema, ama unatakanga watu wafunge ndevu za rasta, ama unatakanga aje? Ama unatakanga watu waache wake wao na watoto kwa kisingizio wameitwa na Bwana? Eh? Injili yako ni potofu. Uliambia watu Yesu anakuja, hakuja. Tunajua kulingana na neno la Bwana, Yesu alikuja akaenda kutuandalia mahali, na maana maandiko yanasema hukumu hucheleweshwa na neema. Walimwengu nisikieni niwaambie polepole, kile kinafanya Yesu hata saa hii asikuje hiyo haraka haraka. Kama Ugwara alikuwa anasema takuja 2000 hajakuja, wengine walikuwa wanasema 2000 hajakuja, wengine 2020 hajakuja. Ni kwa nini Yesu anapeana hiyo nafasi? Ni neema inafanya kazi ili angalau watu wafikie ile toba ya kweli, wafikie kujua Bwana anawatakia mema. Na ndio nakuta Mungu anaplidi na watu wake, anawaambia ninajua mawazo ninaowawasia. Mungu akiwasia watu, watu wa Nineve, kwani Ogwaro wewe ndio mkubwa kuliko kina Jona? Jona anaambiwa ende Nineve, anajaribu kusema Nineve siku 40 na muharibiwe. Siku 40 zilipoisha, watu wa Nineve wakamrudia Bwana. Walipomrudia Bwana, Mungu hakuangamiza Nineve. Sasa wewe umekuwa ni nani? Uliitiwa ofisi gani ambayo haijaitiwa manabii wote wa zamani? Sijasikia nabii yoyote anaambiwa kulikuwa na Esaia wawili. Ka Esaia kamoja kanaonekana, kengine kako hapo. Ako ndio kapepo kale unafanya kazi nako. Acha kubrainwash akili za watu. Sijasikia Ezekiel mmoja na mwingine. The two tremendous Ezekiels. Ezekiel alienda akaangalia mwanda umejaa mifupa. Na akaambiwa na Bwana, kazi yako ni kutabiri. Alipotabiri, mifupa iliendelea kukaukia kabisa? Hapana, ilirudi pamoja. Any man of God sent by God with the love of Christ anastahili akienda kwa taifa lolote, naenda alilie ile taifa na apeana ujumbe wa Bwana wa ukweli na ni upendo wa Bwana, wale watu wamrudie Bwana. That is the gospel and the prophets. If true you are sent by the Holy Ghost and it is the Holy Spirit operating in you, why are not many convicted? Ati kile unaringa nacho kila siku, nimewagonga, wamekufa. Hata huenda zile ajali zinaendelea katika taifa la Kenya, ni kasumu yako kadogo kanafanyafanya kazi na wale wengine hawatakii. Na unajua kuna maombi ingine inaendelea saa hii inaitwa mfungo wa Waislamu, ambayo watu wa Kristo mnachukulianga hivi bure bure. Wacheni niwaambie, ni mwamke, ni mwamke wa Kristo popote mnanisikia. Eh? Ujumbe ujao, kuna jambo iko ndani sana Bwana amezungumza nami kuhusu siasa za nchi hii na kile kinaendelea, lakini Bwana amekileta wazi kabisa kwangu.
Na nitakuwa nazungumzia hiyo jambo. Leo nataka tu nikae pale kwa hayo maneno ya huyu mhubiri anaitwa Owuor. Na ninaamini yeye anafanana na huyu. Wacha niseme nione. Anafanana na huyu, na hii neno la Bwana iko hapa. Nataka hata kumaliza hiyo ujumbe. Nasikia nimeiongea. Ezekiel chapter 11. Hata kuhusu nabii mzee nitakuja tu kuweka hiyo nini wazi, lakini kwa saa hii sikuwa na time, ni huo ujumbe, hayo maneno yang'olewe na mizizi yake. Ezekiel chapter 11, the Bible says, moreover the Spirit lifted me up and brought me into the east gate of the Lord's house, which looks eastward, and behold, at the door of the gate, 25 men, among whom I saw Jaazaniah the son of Azur and Pelatiah the son of Benaiah, princes of the people. Mungu amemuinua Ezekieli katika roho na akampeleka katika mashariki ya nyumba ya Bwana, na pale katika malango akaona wanaume 25. Na hapo nasikia Biblia inasema kulikuwa na Pelatia mwana wa Azur na Benaia, hao ndio walikuwa wanawaongoza. Kwa hivyo, kwa nini umeongea kuhusu Owuor, Owuor, Owuor? Maana ni yeye. Unaona, kama mtu anasema yeye ndiye alileta corona akaua watu, yeye ndiye anafanya watu wa nchi aliwagonga mpaka saa hii. Huyo mtu anafanana tu na Yohana 10 na mstari sijui wa 9 ama wa 10, wa 9, kwamba shetani aji ili kuiba. Ameiba akili za watu na brainwash na kuwatisha na kuwaongopeshea, na wao wametishika mpaka unakuta na ile maandiko iko pale katika Jeremiah 5:30 inasema hivi: kuna jambo la kutisha limeonekana ulimwenguni, manabii wanatabiri uongo, makuhani wanafundisha uongo, nao wale wanafundishwa wanakubali. Hii ndio taswira kamili. Nataka kumalizia hapo. Tangi mahali sana. Jeremiah 5, hii ndio taswira kamili kile kinaendelea. Kwa huyu mtu anaitwa Owuor na wale manabii wote wako na hiyo, wako na hayo mafundisho na mambo ina hiyo. Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wamependa mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Hiyo tu ndio taswira kamili. Kwa hawa manabii wa uongo wameinuka wengi, na ninashindwa, kila mtu tu anainuka, unabii, shocking prophecy, unabii, shocking prophecy. Kwani Mungu hasemi kitu kingine? Mungu hajasema watu wakafundishwe neno lake? Eh? Ni kana kwamba saa hii hakuna huduma ingine inainuliwa, hakuna mtu mwingine sasa hii. Yaani kila kitu ni Bwana, unabii unasema, unabii unasema. No wonder Yesu alisimama akasema namna gani? Kila kitatangulia dalili ya kuja kwangu. Manabii wengi wa uongo watainuka. Alijua watu wengi wanaojiita Kristo watainuka. Na ndio nakuta kanisa la kwanza ilidumu katika mafundisho ya mitume. Mitume hawakuongelelea kuhusu mtu mwingine, waliongelelea kuhusu Yesu Kristo kutoka Agano la Kale. Unasikia Petro anaanzia babu zetu kina Abrahimu, our patriarchs. Petro kina Stephen wanaleta injili mpaka wanakuja kuimalizia kwa Yesu, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Maisha yetu imefichwa kwa Yesu, sio kwa Owuor. Ati wana Kenya msinijaribu, nimewapatia ni neema kidogo. Kwenda na neema yako. We don't need anything from you. We are what we are by the grace of the Lord Jesus Christ. Kenya will be preserved by the mercies of God. In this nation there are people who have not kissed bar, people who have made a purpose not to dilute themselves, not to mix themselves with the food, the delicacies of the king, like Daniel. Ule mwisho watu wangu watafanya nini? Wale watu mko chini ya hiyo dini ya Owuor, Mkimbie sababu ya maisha yenu. Mmepotoshwa, mmepotea. Mnakaa na muuaji, mnakaa na mtu kinywa chake hakina baraka yoyote, hakina wema wowote, mnakaa na mwenye kiburi, mtu ambaye anasema ati alienda akaanoint kiti ya Yesu. Huyu ni mtu wa kawaida. Wakati ule alikuwa anahubiri kuhusu mafarasi, farasi, farasi. Tunajua wako. We know what the Bible is saying, and it is only the Holy Ghost who can take you through these things. Sisemi manabii wako wanastahili kuweko. We are praying for them, but surely this is false prophecy. These are the prophets of doom. In the book of the letters of John, the Bible says anybody who teaches otherwise kumuhusu Yesu Kristo akuja akafa na akazikwa na akafufuka, huyo mtu ni mpinga Kristo. So David OWOUR, you are an antichrist and your agenda must stop in Jesus' name. Enough is your evil utterances. How dare you say you brought corona to kill people? You are killing people in Haiti. Spirit of the devil, you have got no place from today. I deny you access to mankind. Let the bad wind of God come and sweep you now. I disagree totally with your word. We know Jesus is coming. We are telling people to prepare for the second coming of the Messiah. We are telling people to prepare for eternity every day, everywhere. You cannot be the Superman, the only person who sees otherwise. You are lost. Everything must point at Jesus, to Jesus. Kila mahubiri yote inastahili kuanza na Yesu, imalizie na Yesu. Neema ni ya Yesu, ni yeye alileta. Itakaa maadamu kanisa iko, maana ndiye anabeba kanisa. Na Yesu akasema, Baba, nataka niende, maana kuna wengine hata hawako hapa, tukawalete. That is why evangelism ndio kilele, kinastahili kuwa kilele. Wale wahubiri mko ndani, mkaa ndani. Ndio unakuta tuko na mradi wa kununua lori wa kutoka nje na mambo mengine kama yale. Wale watu mko na opportunity ya kuingia kwa YouTube, wacheni waambie msichelewe, msitishiwe na watu. Kuna watu wanajaribu kusema hapana, unajua ni heri uende underground. Hakuna. Mishale ya YouTube irudishe. Uongo wa YouTube urudishiwe YouTube. Uongo wa Facebook urudishiwe Facebook. Uongo wa Instagram na Twitter ukabiliano nayo pale. Yale mapepo yanatumia hizo platform yarudishiwa pale pale. Don't be ignorant, brethren. Stand. Wacha niseme, wacha nimalizie hapo. Ninaweka tu pause. Sa wale mnaongeanga ongeeni. Wale mnataka kupiga simu pige. Wale mnataka kujua kama ni ukweli yale mambo nimeongea, ngojeni muone. Yesu popote alienda alitenda mema. Matendo ya Mitume 10:38, akiponya waliokuwa wagonjwa. Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, mji wote ulikuja kwa Yesu. Yule mtu alikuwa mwenda wazimu, alikuwa anakaa milimani, makaburini. Naamini hiyo ni kama devil worship. Alipofunguliwa, hao watu wote walikuja kwa Yesu. Je, imekuwaje? Nyinyi manabii wa uongo, kazi ni moja.
Nikienda kwao wasiponisikia, nawagonga. Utagonga taifa la Kenya. Na laana zote zile wamezungumza na zikanusha kama wakati wa Balaam. Kama wakati wa Balaam, that Balaam spirit, I bind you. I nullify you. Evil declarations zote za Balaam, you have got no place in the realms of the spirit, in our nation, in our families. Wale wachawi wote, watu wote, waganga, watu wabaya, wasiotaka watu wa Mungu waendelee na waone mema na wamrudie Bwana. Maneno yenu yote, Balaam spirit, I render you powerless in the name of Jesus. Ninafungua akili za watu wale wamekuwa brainwashed. Ndio Yesu nakuta naambia pale katika Ufunuo, hao watu wako na yale mafundisho ya Balaam, Balaam spirit, ndio haya yako na hao wahubiri sambuli ya David OWUOR. Mafundisho yako naomba tu niletewe wewe kwa platform ya kuojiwa, kuojiwa tu. Na tukija pale hatukuji michezo, hatukuji pale kusema ili we are coming there to demonstrate the power of the cross. Kila ujumbe pale chini kuna ikapu yetu ya kutoa sadaka. God bless you. Umjengo tunataka uishe. Wale watu hawajaokoka nyote, nataka mnifuate nyuma. Wale watu mnajua Yesu popote alienda alitenda mema, na mimi nawaambia Yesu anawapenda. Hata kama umetenda dhambi mingi namna gani, Mungu anasema aje? Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama theluji, kama damu, atazifanya. Hata kama umeua, hata kama umenajinsi, hata kama umekuwa unafanya usherati, hata kama umeiba na umekuwa ukiishi maisha mabaya, dhambi zote zile unafikiria na unakaa maisha ya kujihukumu kulingana na neno la Bwana. Injili ni moja. Yesu anakupenda. Anasema nini pale Mathayo 11:28? Njooni kwangu nyote ambao mmebeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Si ati uende ukabebesha watu mizigo mingine. Ninasema aje, watu wa sampuli hiyo wanaoona wana haja ya kuishi maisha haya, wanaoona wamekata tamaa, wamekataliwa na watu, wamekuwa wakijaribu na inasonga na yenti. Ninasema watu wa aina hiyo, na umejipata unafanya mambo hayampendezi Bwana. Omba haya maombi nyuma yangu. Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako. Ninakukubali uwe mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe maovu yangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Ninaweka agano kwa damu yako Yesu Kristo. Ninakuomba Yesu, Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, niongoze kuanzia siku ya leo kwenye majani mabichi, nisaidie, nisimamie wokovu mpaka siku ya mwisho. Neema yako initoshe. Wacha nikuombee Bwana Baba, kwa jina la Yesu. Yesu uliyekuja na neema, ambayo ulipenda watu wako, ukaweka maisha yako msalabani sababu yao. Hao ambao wameomba hiyo maombi, Bwana kawasamehe dhambi zao, majina yao ikaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wasaidie kwa wokovu wao. Roho Mtakatifu wasaidie kusimama, waelekeze kwa kusanyiko ambapo kunahubiriwa injili ya ukweli. Kwa jina la Yesu nabariki maisha yao, na haribu kila ngano zilikuwa zinafanya kazi na madhabahu ya giza maishani mwao, na ninawaunganisha na madhabahu ya Kristo, na waunganisha na madhabahu ya Goligotha, ninawaunganisha na wokovu wa milele. Nabariki maisha yao, wasaidie wakasimame. Asante kwa wale ambao wametoa, wanaendelea kutoa, ni kwa ajili ya kazi yako. Mungu kawabariki. Hii injili potofu, haya maneno ya kukudharau Bwana, ninayang'oa na mizizi yake.
Ninabomoa maukuta yao, kasi ya manabii wa uongo ninayaondoa Bwana. Asante vile umehifadhi taifa letu. Asante maana hata mataifa ya ulimwengu Bwana, najua kila sehemu kuna watu wanaliitia jina lako Bwana. Tunakuomba, tutaona mioyo ikifunguliwa, tutaona watu wakiamini Injili, tutaona Bwana kama tabia yako Yesu, popote ulienda ulitenda mema. Tusaidie watumishi wako popote tunapokwenda, kule kazini, kule tunafanya biashara, kule manyumbani, mashuleni, kule pote tunapoenda, tukiwa katika magari, tutende mema, sio kuua watu, sio kulaani watu. Bwana, naomba huduma upatanisho ikawe ndani ya kila mtu ambaye ameokoka, kila mtumishi anayehubiri injili ya ukweli, muongezee, muinue, musaidie, asonge mbele. Midomo yote ya manabii wa uongo nafunga vinywa vyao, ninawafunua nguo wakaonekana uchi wao kuanzia siku ya leo. Naombea taifa la Kenya, makusudi yako kwa hili taifa Bwana ikasimame. Ulisema uvuvio utaanzia kwa hili taifa. Ulisema Bwana unalainisha hili taifa ili ufikie Afrika na ulimwengu mzima. Wewe ni Mungu haudanganyi, wewe sio mwanadamu. Ulipoenda popote ulitenda mema. We thank you for revival. We thank you for your blessings. Kila muujiza umewahi tendeka tukihubiri Bwana kila mahali, kwa niaba ya watu wako wote nasema sifa ni zako, utukufu wote ni wako. Ni wewe wa kuenziwa, ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe Bwana wa kupigiwa magoti. Ni jina lako peke yako imejaa neema na rehema Bwana. Asante maana umechelewesha hukumu ili watu wako wafikie kukubali Injili. Ni asante Bwana. Thank you Holy Spirit for you are helping the church. Thank you Lord. In Jesus' name we pray and give thanks. Amen, amen. Tukutane hapo mbele tena, na Mungu awabariki sana. Wale tunaendelea kutoa, tutoe huu mjengo uishe, na mambo mengine yanaendelea hapa, na pia nataka vyombo za studio. Wale ambao mnanisikia, nataka kuwa niko live, nataka kuingia live pale vile mambo yanaendelea saa hii. Haitaki kukaa sana, inataka adui akiinua mdomo kama vile Goliath akiinua mdomo wa madharau kuhusu watu wa Bwana ananyamazishwa. Paulo alimwambia Timotheo na Tito na wale wapendwa wengine, mimi ninaondoka, lakini najua kuna watu watakuja na midomo michafu, wanyamazishwe. Kwa hivyo wale watu wanataka kushiriki, kwa hiyo most welcome. Katika kila ujumbe utapata contact yangu pale na kikapu yetu. God bless you. Shalom, shalom.